Tu mtu anakujeruhi, unafungua tu simu unasikia meseji nzito. Anamsifia akasema, akimzungumzia Imamu Dhahabi eti akimsifia al-Imamu Dhahabi rahimahullah, akisema vipi? Aina hadha al-kalam? Naam. Naam, ndo haya maneno eti Adh-Dhahabiyu wasafa Adh-Dhahabiyya bitajsim wa qillati ad-din wa anna aqliyatahu min askhaf al-aqliyat. Eti Imamu Dhahabi alikuwa anampa Allah mwili, alikuwa na dini chache, maana yake alikuwa si mcha Mungu, akili zake zilikuwa za upumbavu. Wa maa dhalika huwa ahwanu sharran min an-Nazim wa shaykhihi, yani Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim. Lakini pamoja na hizo sifa nimemsifia Adh-Dhahabi, basi ujue kwamba hayuko sawa na Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah shehe wao, yani hawa wawili ni wabaya kuliko Dhahabi. Wa huwa shafi'i al-furu' illa annahu mujassim i'tiqadan raghm tabarrihi minhu fi kathiri min al-mawadi'. Ni katika madhhabu ya Shafi'i, Dhahabi ni Shafi'i katika fiqhi, lakini aqida yake ni ya watu wa kumpa Allah mwili, yani masalafi, ingawa anakuwa anajitetea kwenye baadhi ya sehemu. Wa indahu naz'atun kharijiyya, la ilaha illa Allah. Eti Imamu Dhahabi yuko na chembe za kikhawarij, la ilaha illa Allah. Wa in kana ahwana sharran bikathirin min an-nadhimi wa shaykhihi fi dhalika kullihi, ingawa yeye ana uafadhali kuliko mtunzi wa kitabu ambacho alikuwa anakipiga radu huyu mtu, nacho ni kitabu cha Ibn Qayyim, Nunia Ibn Qayyim, na shehe wake ambaye ni Ibn Taymiyyah. Imam Albani alipoona maneno akayajibu kwa kifupi, akasema wa min alwadih annahu la yumkin an yufarraqa baina adh-Dhahabi min jiha wa baina Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim min jihatin ukhra li'annahum ala nahjin wahid fi al-aqidati as-salafiyya. Haifai kumfarikisha Dhahabi na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim kwa sababu wote walikuwa katika mwenendo mmoja wa aqida ya kisalafi. Yani Imamu Dhahabi alimukhalifu Imamu Ibn Taymiyyah kwenye baadhi ya aqida, akasema kwamba siko pamoja na shehe wetu na rafiki yetu katika hili. Akasema hivyo ni kawaida wanachuoni kutofautiana, wala sio wadui. Kwa nini naleta maneno yote? Haya maneno yote nayaleta kwa sababu Imamu Dhahabi alipomtarjuma Aba Layth kwenye vitabu vyake viwili Siyar A'lam an-Nubala na Tarikhul Islam, amesema hivi: Al-Imam, anamuita Aba Layth Al-Imam Al-Faqih Al-Zahid Al-Muhaddith, anamsifia subhanallah, anampa sifa zake hapo, anamsifia, anasema alikuwa ni imam, anaipa nyongo dunia, ana fiqh, na mara nyingi wanapenda kumuita kwenye kitabu cha Tanbihul Ghafilin al-Faqih, na leo tutamuita inshallah. Al-Muhaddith ni mwana hadithi Abu Layth, anaipa nyongo dunia. Wataruju alayhi al-ahadithu adhaifa, lakini hadithi dhaifu zina muingia sana. Hadithi dhaifu zina mpendezekea. Na kwenye Tarikhi al-Islam akasema yuko na hadithi zilizopachikwa nyingi. Allahu akbar! Nisikilieni uadilifu. Yaani maanake unaingia kwenye kitabu cha Aba Layth unamjua ni nani kwa maneno mafupi, basi sio marefu. Tukikwambia we leo tuambie Sheikh fulani, msifie Sheikh fulani, utaomba mihadhara mihadhara. Lakini kalamu ya Ibn Dhahabi alipomtaja mwana kitabu wetu, mwenye kitabu wetu, maneno tu madogo. Ukifuata darasa la kwanza, sikumbuki kama limewahi kusajiliwa, darasa la kwanza kabisa hichi kitabu chetu, kabla ya kusoma tumeanza kwanza kufanya mukaddima, tumjue Aba Layth ni nani. Nimenukuu kwa herufi ya maneno ya Dhahabi. Yaani unaingia kwenye kitabu usiwi na noma, ukikutana hadithi ya maajabu usishtuki. Sasa mtu akasema kwa nini natufundisha hichi kitabu ambacho kina hadithi mbaya? Ni kwa sababu kimezagaa na hadithi zimezagaa, ili uzijue ujilinde nazo. Ni mara nyingi sana nilikuwa napenda kumsikia mzee Allah mrehemu akitoa hadithi katika Tanbihul Ghafilin, lakini yale madarasa ya mwanzo mwanzoni, wangali kwenye ujana, bado walikuwa hawajajaliwa kwa yani maanake vitabu vya kubainisha udhaifu wa hadithi, vitabu vilikuwa vijakuwa vingi. Na Abdul Hamid Kishk rahimahullah, ukisikia mawaidha yake mengi kana kwamba ni Tanbihul Ghafilin ameimezaga. Na wewe unajua kwamba watu wengi maduat kwenye Afrika yetu na nyanja zingine za ulimwengu, hasa Afrika, maduati wengi wamekunywa kwa Abdul Hamid Kishk. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kubainisha hichi kitabu, kukisoma kwa kubainisha yaliyokuja sahihi na kinyume, ili watu wajitahadhari. Bado tungaliki kwenye mlango wa sadaka. Mlango wa sadaka, Aba Layth bila shaka kuna faida nyingi nyingi sana amezitoa zinazoregeza roho, ambazo zinaweza kumfanya mtu aache ubakhili wa kubana mali yake. Zinaweza kumfanya mtu aache ubakhili wa kubana mali yake. Tumezizungumza darasa zilizoisha, na hapa leo huenda tusikamilishi mlango wa leo, lakini tutazungumza kipande kizuri inshallah. Tulifika huku kwenye chapa ambayo ninayo mimi ya kwenye kompyuta, lakini alhamdulillah ulimwengu ushakuwa mfupi. Leo ulimwengu ushakuwa mfupi,